Yes, ni aje kama kaa, karibu sana kwenye Ulimwengu wa Stori za Burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza please subscribe and then turn on notification. Call me BM36 Baddest. Karibu sana kwa ulimwengu wa story ya burudani. By the way, pia utakuwa unafahamu kuhusiana na issue ya P Diddy ambayo imetokea, si ndivyo? Kutokana na unyanyasaji wa kingono na usafirishaji wa binadamu. Amekutana nao mashtaka makubwa mengi tu, na sasa hivi P Diddy ninavyoongea na wewe yuko gerezani. Sasa mama wa P Diddy alikuwa amekaa kimya sana muda mrefu sana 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 sana. Sasa hatimaye siku ya jana ameweza kufunguka mazito mama yake na P Diddy ambaye anaitwa Janice Combs, ambaye amevunja ukimya kwa mara ya kwanza kuhusu matatizo ya kisheria na mashtaka yanayomkabili mwanaye ambaye kwa sasa yuko gerezani huko Brooklyn, New York kwa mashtaka ya ulaghai, unyanyasaji wa kingono na usafirishaji wa binadamu. Janice ambaye ni mama yake na P Diddy alitoa taarifa yake kwa Local 10 News siku ya jana Jumapili Oktoba 6 kupitia wakili na Tree Fingers, akiongea maneno makali ya uchungu kuhusu jinsi jamii ilivyomchukulia mwanaye na kumhukumu kabla ya kusikia upande wake wa pili kwa kusikilizwa kwa kesi yake. Namnukuu, alisema hivi: "Ninakuja kwako leo kama mwingine ambaye nimehuzunishwa sana na tuhuma zinazotolewa dhidi ya mwanangu Sean Combs ambaye ndo P Diddy. Inahuzunisha kuona mwanangu akihukumiwa si kwa ukweli bali kwa simulizi iliyotengenezwa kutokana na uongo. Kutoa ushahidi kuonekana ana hatia hadharani kabla hajapata fursa ya kuthibitisha kutokuwa na hatia ni maumivu ambayo hawezi kuvumilika kwa maneno. Kama kila mwanadamu, mwanangu anastahili kuwa na siku yake atakayehama mahakamani, hatimaye kushiriki kwa upande wake na kuthibitisha kutokuwa na upande wowote." Alizungumza mama yake na P Diddy, lakini pia alikuwa anaendelea kusema kwamba wakati mwingine ukweli na uongo hufungamana kwa karibu sana hivi, kwani inatisha kukubali sehemu moja ya hadithi, hasa wakati ukweli huo hauko kawaida au ni mgumu sana kuamini, Janice alisema. Mwisho wa nukuu maneno ya kwake mama yake na P Diddy, Janice Combs. Pia kwenye taarifa yake alisema mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 54 anaweza kuwa alidanganya kuhusu unyanyasaji wa nyumbani ambao ulinaswa kwenye video na CNN, lakini hiyo haimaanishi kuwa ana hatia ya unyanyasaji wa kijinsia anaotuhumiwa. Kumbuka kwamba siku ya Jumanne pia waathiriwa 120 walidai kufanyiwa matukio ya unyanyasaji na rapa huyo katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo P Diddy pia inasemekana watu 120 tena aliwapiga kiboga, yani waliambiwa geuka. Ila huyu P Diddy huyu, haya bana. So mama yake na P Diddy Janice Combs jana hatimaye ameweza kuzungumza rasmi kupitia kituo cha television cha Local 10 News ambacho alitoa maneno kila kitu. So that's the story kutoka kwake mama yake na P Diddy baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Call me being 36 Young Baddest.